Ako na mandugu, ako na mabinti na tena kuna ndugu.
To koro wadwa dhi ng'iyo ni to brothers and sisters gi jogi jomage.
Na sasa tutasema hao mandugu na madada hao ni akina nani?
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ago ni Nyasaye erokamano kabisa kuom ng'wonone maduong' ahinya
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema kubwa sana aliyependa nao kanisa.
moherogo the church. Yes. Awacho ni wasome kitabu mar Thessalonians
Nilisema tutasoma kwenye kitabu cha Wathesalonika wa kwanza
first 1 8 4,
4.
and then we read to abro chake kata gi chien, by the way,
Nitaianza hata hapo nyuma.
but adwa mana chako gi chunye kanyo tachako adok chien matin nikech ing'e ni Muma thuolo yiena ne anyalo dhi mbele, anyalo dhi nyime so long as that idea is brought in home.
Unajua nimekubaliana kusoma andiko kuendelea mbele ama kurudi nyuma. Kama tu hiyo neno itakuwa sawa.
Aya, the book of First Thessalonians,
Kitabu cha Wathesalonika wa kwanza
chapter number 4, then verses 13.
4 mstari wa 13.
To kawuono I just want to pull the brothers and sisters.
Leo hii nataka tu ninene kuhusu undugu na udada.
Mae kama dona pull kende weche ng'eny kanyo kabisa.
Hapo tu ni mahali nataka ninene.
To adwaro niya, kawuono waa ka wang'eyo the real sons of God.
Na nataka hivi. Leo hii nataka tutoke hapa tukijua watoto wa Mungu kwa ukweli.
Yawuot Nyasaye sie sie.
Watoto wa Mungu wa ukweli.
Watoto ni jumla sasa, hiyo ni vijana wa Mungu, vijana wa ume,
Wana wa Mungu. Vijana wa Mungu.
sons of God, then daughters of God.
Vijana wa Mungu. Alafu tena mabinti wa Mungu.
And now Paulo kadresgi to wacho ni brothers and sisters.
Sasa Paulo alipokuwa akiwatambua anasema wandugu na wadada.
Koro brothers and sisters, magi jomage?
Sasa mandugu na madada hao ni akina nani?
Who are these people?
Hawa watu ni akina nani?
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, we are reading the Bible.
Tunasoma andiko.
Be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind, hey, who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven and with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. So, Kijaluo.
Wawacho kama, owetewa, wadwaro ni mondo ung'e wach man kuom joma osetho, mondo kik ubed gi kuyo ka joma onge geno. Wayie ni Yesu notho kendo ochak ochier. Kamano bende e kaka wach joma otho koyie kuom Kristo nobedi. Nyasaye nokelgi kaachiel gi Yesu. Koro wanyisou gimoro ma Ruoth owuon ema nowacho. Nowacho ni, wan joma pod odong' kangima chieng' ma Yesu biro, ok wanakuong dhi ni jogo mosetho. Chieng'no duol moro nogol chik, kendo Ruoth owuon nolor koa e polo, eka joma notho koyie kuom Kristo nochier mokwongo. Bang'e wan mapod wangima noyudhwa mi terwa malo e boche polo kaachiel gi jogo, mondo warom gi Ruoth e kor polo. Mano e kaka Ruoth noterwa mondo wabed kode nyaka chieng'. Emomiyo Horeuru gi wechegi.
Amen. Opak Yesu. Mano is the main context ma wapuonjre.
Hiyo ndio kiini kuu cha neno ambao tunanenea.
Wawuoyo kuom ma to wacho ni owetewa
Hii inasema mandugu zangu,
to o generalize now.
na tena imeiunganisha,
To Kisungu to is very categorical.
lakini Kiingereza imeisema tofauti.
Owacho ni owetewa kod nyiminewa.
Anasema mandugu zangu na madada zangu.
Koro gimomiyo awuoyo kuom wachni, kata gimomiyo Roho mar Nyasaye kelo wachni mondo wuoye,
Sababu ya kunenea hili neno, sababu ya Roho Mtakatifu kuleta hili neno tulinenee.
en ni ji nyalo bedo mang'eny ma ji luongre ni owete gi nyimine.
Watu wanaweza kuwa wengi hadi watu wajiite mandugu na madada.
Yet e diere kanyo nitie ng'ama ok nigi identity mamiyo obedo nyamiyo kata owadgi.
Hapo katikati kuna yule ambaye hana hilo jina inayoonyesha yeye ndio ndugu ama dada.
Ket ka wasomo Muma mar Mathayo 25 kare matindo 1.
Tukisoma andiko kitabu cha Mathayo 23:1,
Ok asom, tawacho kod wiya nikech sa mondo ahaw gima wacho ka.
sitaisoma lakini nitaisema tu kwa ajili ya muda.
To wacho niya, ne nitie nyiri moko 10
Inasema kulikuwa na mabinti wa 10 wana wale
manobet e ot kisera karito.
ambao waliketi kwenye nyumba ya karamu wakingojea.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
To Muma wacho ni 5 nofuwo,
Andiko linasema watano walikuwa wajinga, lakini watano walikuwa wenye busara.
to 5 mamoko ne riek. Bet to ne gibet kamoro achiel, ne girito.
Kuketi na walikuwa pamoja, walikuwa wanangojea.
To ka wasomo Muma no, to wayudo singo kanyo.
Lakini tukisoma hii andiko tunapata neno hapo, mtumishi wa Mungu Paulo akinena na mandugu pamoja na madada.
Ka jatich Nyasaye Paulo wuoyo kod owete gi nyimine, to jogi kisomo Kisungu to chal ka gima jogi are very special.
Hawa watu, ukisoma Kiingereza inaonekana kama hawa watu ni watu wa kuheshimika.
These brothers and sisters, they are special.
Mandugu na madada ni watu wa kipekee.
Watu wa kipekee. Ok kaka iwacho cha, watu wa kipekee. Mano e gima adwaro. Ing'e adwaro the exact word. Hallelujah.
Amina.
Watu wa kipekee.
Watu spesheli.
Hallelujah.
Amina.
Tiende niya, we do not want you to grieve like the rest.
Kumaanisha hatutaki mlie kama wengine.
Tiende nitie jomoko manie kanisa, they don't have hope.
Kuna wengine kanisani hawana imani.
Owacho ni we don't want give you to grieve like the rest who have got no hope.
Hatutaki mlie kama wengine ambapo hawana matumaini.
Hallelujah.
Amina.
Koro ka wachako gi kanyo, abiro dok somo chien ubiro winjo.
Sasa tukianza na hapo, nitarudi kusoma hapo nyuma, mtasikiza.
To mano kende nyalo miyowa gima wanyalo chako mako.
Hapo tu itatupea kitu cha kushikilia.
Brothers and sisters gin jomage?
Mandugu na madada ni akina nani?
Number one, these people are special.
Kitu cha kwanza, hao watu ni spesheli.
Hallelujah.
Amina.
Gin very special.
Ni watu spesheli.
Hallelujah.
Amina.
Then when you look yourself, di mang'eny sama puonjo to an ga a lot of questions ma throw back to the audience.
Na ukijitazama, mara mingi nikifundisha huwa nina swali mingi ya kutupilia kwa umati wale watu wameketi, wale ambao wananisikiza.
Watu ambao wananisikia. Hallelujah.
Amina.
Upenjo niya, be in special?
Anauliza, je, wewe ni spesheli?
Number one, these people, they know themselves.
Kitu cha kwanza, hao watu wanajitambua,
These brothers and sisters.
hao mandugu na madada.
Tiende ni gini golowa twende sote.
Kuna maanisha hiki kitu inatutoa kwa twende sote.
Hallelujah.
Amina.
One a minister of repentance and holiness.
Eti sisi tuko katika huduma la toba na utakatifu.
We one waluwo janabi.
Sisi tunamfuata nabii.
Omera kanisa no gik madongo timre.
Hiyo kanisa vitu vikuu zinafanyika pana.
Nitie special people.
Kuna watu spesheli.
Hallelujah.
Amina.
These brothers and sisters gin very special.
Hao mandugu na madada ni watu spesheli.
Paulo wuoyo kodgi.
Paulo anawanenea hao watu sio.
These people are not ignorant. They are not ignorant. Hallelujah.
Haleluya.
Someone who is ignorant is someone who is not aware of what is happening.
Yule ni mtu ambao haelewi kile ambacho inafanyika.
Kata ka wan ka, message biro maber kabisa.
Hata tukiwa hapa, ujumbe unakuja vizuri sana.
E yo machielo wacho niya, mondo ibed qualified to be a brother and a sister ka, nyaka ing'e gimomiyo in ka Mama Elida.
Kwa njia nyingine inasema hivi, ili ukuwe ndugu na dada hapa, lazima ujue sababu yako ya kukua hapa, Mama Helida.
Nikech kama asume wach kaduogo go koni cha.
Kwa sababu mahali ambapo nilichukua maneno nikirudi na huku,
Owacho ni nyiri 10 ne riek, 5 nofuwo to 5 ne riek.
anasema hao wanawali, kulikuwa na watano wenye busara na watano wapumbavu.
Fuwo en koso rieko.
Pumbavu ni kukosa hekima.
Haleluya.
Haleluya.
Koro nyiri mariek gi ne nigi gimomiyo ne gin kanyo kendo ne ging'eyo gima nyalo timore.
Sasa hao wanawali wenye busara walijua sababu ya kukua hapo na kujua kila ambacho inaweza fanyika.
Ng'eyo mane gin godo nomiyo giting'o chupe sipea gi mo.
Hiyo hali yao ya kujua ilisababisha wakabeba mafuta kwa chupa.
Kata obedo ni ot to ji noriwe, tiluongo gi ni nyiri 10 to gin ne very special.
Hata kama nyumba watu walikuwa wanawaita wanawali 10, lakini wao walikuwa spesheli.
Ang'o mane miyo gibedo special?
Mbona walikuwa nakuwa spesheli?
They had got a jar of oil Nyasaye golowa bet ka wakiare.
Bwana anatutoa kwa kuketi pasipo kujijua.
Brothers and sisters.
Mandugu na madada,
Ng'ama dwa nobed a brother and sister e od Nyasaye onego tim ang'o?
yule ambaye anataka hawe ndugu na dada katika nyumba ya Bwana, ni nini ambaye anastahili kujua?
Ang'o monego ng'e? Jogi are not ignorant.
Hawa watu hawajijui,
Ging'eyo gima dhi mbele. Gin e od Nyasaye, gibet kanyo gilemo, to ging'eyo gima dhi mbele.
wanajua kile ambacho kinaendelea katika nyumba ya Bwana. Wameketi hapo wanaomba, lakini wanajua kitu ambacho kinaendelea.
Gin very special.
Wao ni watu speciali, hawajui kile ambacho wanajua kama wengine.
Ok gin ignorant. Like the rest. Then, does it mean ni e od Nyasaye, e kanise ma ji leme, Nyasaye neno the rest?
Je, inamaanisha katika nyumba ya Mungu, kwenye makanisa watu wanaomba, Bwana anawatazama wengine.
And then, who are these the rest?
Hao wengine waliosalia ni akina nani?
Ing'e ni gino kelo penjo mang'eny. To koro the rest gi to jomage?
Unajua hiyo kitu inaleta swali mingi. Waliosalia ni akina nani?
Apenji.
Na kuuliza, waliosalia ni akina nani?
The rest gi to jomage? To dwoko niya, ok ni ji duto maluonga ni Ruoth, Ruoth ema nodonji.
Na najibu hivi, sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia,
To mana joma timo gima Wuora me polo dwaro.
lakini ni wale wanaofanya kile ambacho Babangu aliye mbinguni anataka.
Then from there you can see the rest.
Hapo unaweza ona waliosalia.
Gibe gimiel e od Nyasaye.
Wao pia wanacheza ndani ya nyumba ya Bwana.
Gibe ginyalo chikre ma gi celebrate.
Wao pia wanaweza ruka na kusherehekea.
Gibe ginyalo yalo.
Wao pia wanaweza hubiri, lakini ni waliosalia.
But they are the rest. Salia kweli. The rest. Some others.
Waliobaki wengine.
Wengine ambao wako kando.
Wengine waliobaki walio kando,
Wamewekwa kando sana sana na wale ambao ni wateule.
wamewekwa kando tofauti na wateule.
Ka ihero these brothers and sisters, you can call them saints.
Ukiwapenda hao mandugu na wadada, unaweza ita wale wateule.
Gin kod the marks of the Lord. Gin kod alama mar Nyasaye kuomgi.
Wako na zile alama za Bwana kwao.
King'iyogi, tineno alama moko kuomgi.
Ukiwatazama utaona alama zingine kwao.
Nitie gik moko ma kong'igigo.
Kuna vitu zingine ukizitazama.
Nikech number one, ka ng'ato onyuolo nyithinde.
Nambari la kwanza, mtu akimzaa mtoto.
Chieng' moro nyocha ne wan gi jowete moko kamoro.
Siku moja tulikuwa na wenzangu sehemu nyingine, ala jambo ikatoka, wao ndio walitoa maneno.
Ae wach wuok, gin ema gigolo wach. Kane gineno picha moro, to giwacho ni pichano ni ng'atno chal gi wuode moro.
Walipoona picha fulani, wanasema huyo mtu anafanana na kijana mwingine,
To ng'at machielo be wacho ni ng'atni ng'ane machal gi ng'ani, to jomoko ni au chal kata ng'ane be chal to ng'ani uchal go.
na wengine wanasema fulani anafanana na wengine ndio wanafanana na yeye.
Koro these special people, brothers and sisters, nyaka gichal gi wuon-gi.
Sasa hao watu specially, mandugu na madada, lazima wafanane na baba yao.
Mano is another mark.
Hiyo ni alama nyingine.
The brothers and sisters nyaka gi resemble their father.
Mandugu na madada lazima wafanane na baba yao.
To ka koro wan e kanisa, to wan nyithi Nyasaye, be nitie kaka wachalo gi Nyasaye?
Na tukiwa kanisani na sisi ni watoto wa Mungu, je, kuna ile namna sisi kwetu kufanana na Mungu?
Be ineno kichal gi Nyasaye
Je, unaona ukiwa unafanana na Mungu kwa maneno ambayo unayasema, kwa matendo unayoyafanya?
e weche miwacho, e timbe mitimo? Be ineno ki qualify bedo called brother and a sister?
Je, unaona kama unaweza itwa kama wewe ni ndugu ama dada?
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
These brothers and sisters gin kod hope,
Hao mandugu na madada wako na
geno.
matumaini.
Hallelujah.
Amina.
Gin gi geno.
Wako na matumaini.
Gin gi geno kabisa.
Wako na matumaini sana.
Sama ne gima kama timre, jogi noseyudo wach.
Wakati kitu kama ilikuwa inafanyika, hao watu walipata neno.
Paulo oseyalo wach.
Paulo amehubiri neno ambao nitasoma hapo nyuma.
Madhi somo toke kacha. To koseyal wach, ma giyie kuom Nyasaye.
Akishahubiri neno, wakaamini kwa Mungu, wakaanza safari.
Ae gichako wuoth. To kaka duok Yesu nodeko matin, jomoko kuomgi ne tho.
Na jinsi kukuja kwa Yesu likawia, wengine wao walikufa.
Koro chal ka gima ne gilalo geno.
Sasa ni kana kwamba walikuwa wanapoteza matumaini.
Nikech gima ne ging'eyo ni Yesu biro biro kendo biro kawo kanisa.
Kila ambacho walikuwa wanajua Yesu atakuja na tena atanyakua kanisa.
Ma gibe ne girito.
Wao pia walikuwa wanangojea, walikuwa wanawazia hivi,
Koro ne giparo niya, ka koro George mane walemogo be koro nindo.
kama yule jaji ambaye tulikuwa tunaomba naye pia amelala.
En ok koro biro mar Yesu ni obaye.
Sasa kukuja kwa Yesu inaonekana ameikosa.
Gini koro baye.
Hii kitu ameikosa.
Koro Paulo wuok oko mondo owuo kodgi.
Sasa Paulo akajitokeza ili awanenee, akasema, nyinyi haistahili mhuzunike kama wengine ambao hawana matumaini, kwa sababu sisi tunaamini.
Okoni un, ok onego uku ka jogo moko maonge geno. Nikech wan wa believe. Another key point, they believe in Jesus.
Neno lingine la maana, waliamini kwa Yesu.
These brothers and sisters, they believe that Jesus will come.
Hao mandugu na madada waliamini Yesu atakuja.
They They believe in resurrection.
Waliamini kwa kufufuka.
E giyie kuom chier.
Waliamini kwa kufufuka.
Ni chier nitie.
Eti kuna kufufuka.
Ma kata ka ji otho, kata ka ng'ato nindo sani, to ka Yesu duogo, to obiro bedo mangima.
Hata kama watu wamekufa, hata kama mtu amelala saa hizi, lakini Yesu akija atakuwa mzima.
Koro ma ne miyogi chir, ma ne miyogi comfort.
Sasa hii ilikuwa na hapa ujasiri, ilikuwa na starehe.
Gikone onge wach. Ka nyaminwa onindo, Sara we oywe, Ruoth koduogo, wadhi nenore.
Wanasema hamna neno. Dada yetu amelala, ni vyema hata alale. Mfalme akija tutaonana.
Wach machielo ma jogo believe, gi believe in what is called reunion.
Jambo nyingine ambao watu wanategemea, wameamini kwa kile ambacho wanaita ile umoja, kujiunga pamoja.
Kujiunga tena. Haleluya.
Amina.
Watajiunga tena.
Watajiunga tena.
Hata kama saa hii mwingine amelala, lakini wengine bado wanatembea.
Kata ka sani ng'at machielo otho, to jomoko pod wuotho.
Wakati ule Yesu atarudi, wale ambao wamelala watasimama, na wale ambao wako uhai pia watabadilishwa.
E seche ma Yesu biro duogo, jogo monindo gibiro chung', to jogo mangima ibiro lokgi.
Sisi sote tutaenda kumlaki Yesu.
Alafu waduto wabodhi romo ne Yesu.
Tunaamini hiyo kabisa.
Wayie gi mano ahinya.
These are the brothers and sisters.
Magi e owete koda nyimine.
Upak Yesu.
Yesu asifiwe.
Gin gi yie, gin gi gima gigeno, ma gineno mbele, manyalo jiwogi kata ka wach tek, to nitie gima gineno.
Wako na imani, wako na kila ambacho wanachotegemea, wanaoona mbele, ambaye itawahimiza hata kama neno ni magumu, lakini kuna kila ambacho wanaona.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Opak Yesu Basia.
Yesu asifiwe mwangalizi.
Opak Yesu ahinya.
Yesu asifiwe.
Brothers and sisters.
Mandugu na madada,
Jogi gipogre gi jomamoko.
hawa watu ni tofauti na watu wengine.
Let me read also.
Acha nisome tena
That same book, chapter 1.
kwenye hiyo kitabu mstari wa kwanza.
Can you translate me so that we don't waste time? You can't. Chapter 1, chapter 1, chapter 1, please. Chapter 1. Koro asomo ti translate. Aya. Asom dholuo mondo translate wa onge shida. Wabro dhi maber. Kaka ijakonyaga. Chak nago gi to. Chak nago gi to owadwa. Verses 2. Verses 2 ema dwaro. Owacho niya. Aya, look up. Wagoyo ni Nyasaye erokamano ndalogi duto
Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu wote kwa sababu yenu,
nikech un. Kendo waluongo nyingu pile e lemowa.
na tena tunataja majina yetu kila wakati kwa maombi yetu
E nyim Nyasachwa kendo Wuonwa.
mbele za Mungu wetu tena Baba yetu.
Wiwa ok nyal wil gi timbe ma usetimo nikech yie ma un go.
Hatuwezi tukasahau matendo, hatuwezi tukasahau kusema matendo yenu ambayo mmefanya.
Opak Yesu.
Amina.
Jogi nitie timbe moko ma gitimo kokalo kuom yie.
Hawa watu
These brothers and sisters.
kuna yale matendo zingine ambayo wanatenda kupitia imani, hao mandugu na madada.
Mamiyo Paulo giri koro goyo Nyasaye erokamano ka men
Fanye
e nyim Nyasachwa kendo Wuonwa.
mbele za Mungu wetu tena Baba yetu.
Wiwa ok nyal wil gi timbe ma usetimo
Hatuwezi tukasahau na matendo mliofanya kwa sababu ya imani mlio nayo.
nikech yie ma un go. Apenji, yie ma in go osemiyo itimo ang'o?
Na kuuliza, imani ambayo uko nayo imesababisha ukafanya nini?
Kara yie nyaka wuoth gi tim.
Imani inastahili kutembea na matendo.
Paulo giri kaneno jogi, jogi at one point nowaro awara kaka nowarwa.
Akina Paulo akiona hao watu kwa muda mwingine walikuwa wameokoka tu hivi.
Ne gin agina joma jopiny mamoko ne metho, moko ne chodo, moko ne jojuogi, moko ne timo mang'eny.
Walikuwa watu wa ulimwengu ambao walikuwa wanafanya vitu tofauti.
To sama ne giromo gi wach Nyasaye mane Paulo giri oyalo, Paulo wacho ni wiwa ok wil, wago ni Nyasaye erokamano nikech timbe ma usetimo, nikech uyie, nikech yie ma un go, gi tich matek musetiyo nikech hera ma un go.
Walipokutana na neno la Mungu ambao kina Paulo walihubiri, Paulo anasema hivi, hatujasahau, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo mliyofanya, kwa sababu ya imani mlio nayo, kwa kazi ngumu mliofanya kwa ajili ya upendo mlio nayo.
Jogi nyaka ti matek nikech hera ma gin go.
Hao watu lazima wafanye kazi kwa bidii kwa sababu ya upendo.
Kuom ranyisi, we aduog ot ka.
Kwa mfano, acha nirudi hapa kwa nyumba.
Awinjo kiwacho ni one of us nigi pek.
Nilisikiza wakisema mmoja wetu ana uzito.
One of us, a sister, a brother of us.
Mmoja wetu, ndugu dada yetu, ndugu yetu.
Hera.
Upendo.
Muma celebrate hera.
Andiko inafurahia upendo.
Achiel kuom gima dhi nyiso ng'ato ni is a brother and sister,
Mmoja wapo kile ambacho itaonyesha ni ndugu ama dada, huyo mtu ana upendo.
ng'ani nigi hera. Owacho niya, gi tich matek musetiyo nikech hera ma un go, kendo gi kinda ma usenyisogo ni ugeno kuom Ruodhwa Yesu Kristo.
Anasema hivi, na kazi ngumu ambayo mmefanya kwa ajili ya upendo mlio nayo, na ile bidii mliokuwa nao mkionyesha mnamtegemea Mfalme Yesu,
Mago gin gik ma kiketo kamoro achiel to gi compose that brother and sisters mamiyo ng'ato bedo gi that Name tag.
Ni maneno ambayo ukiyaweka pamoja itaonyesha, itasababisha huwe na jina ambayo ina.